Babe sasa.
Umefanya vizuri kukuja. Ai, jana bwana, jana. Unajua nilifanya aje?
Eh?
Hiyo nguo yenye nilikuwa nimenunuliwa hiyo ya Gen Z. Si uliona hiyo jeans ya Gen Z?
Na ilikuwa best.
Ilikuwa best. Hasa baba akanipatia 20 bob ya kwenda kutembelea. Na hiyo 20 bob nikanunua ice ya 20. Ice ya 10 bob na Big G.
Eh? Alafu hata mimi ukakosa tu hata kuniletako tu hata moja.
Sasa 20 bob. Si unajua tu 20. Sasa unaona nilinunua ice ya 5 bob nikanunua na Big G. Big G ya 30, Big G ya 10 pia. Zikaisha tu hivyo. Lakini sasa ikukaje?
Babe, wewe siku hizi unanifanyanga tu vibaya. Unanifanya tu vibaya.
Sasa hiyo imeshaisha.
Hata si ungeletako tu hata 10 bob.
Mambo na shule sasa ni mambo tu na shule sasa.
Na bedha shule hata Januari karibu kufika.
Januari iko karibu kufika. Sasa unaona mimi ningetaka mimi kuendelea na shule but wewe uache. Unaona aje?
Mi niache?
Kwa sasa nikitoka shule huko unanishughulikia. Mimi I am very pregnant, concentrated by you. Very pregnancy. Sasa una sikuchanganya kwani aje tena?
Babe, umeanza kunichanganya. Sasa uendaje shule alafu mimi sasa niache?
Usi unielewe tu, tuendelee na hii life.
Ah ah.
Cause hii Kenya inashughulikia sana mtoto wa kiume. Unajua nyinyi wasichana mnatupa tupanga hapo hivi. You are like Bluetooth, when you connected you be.
Mungu aache kutubeba ufala bana.
Si ufala.
Hakuna venye mimi nitaacha shule alafu endelee kusoma.
Acha mambo mengi, acha nifike home tutaongea baadaye, sawa?
Sawa, acha mimi pia niende home hata nimengoja.
But si unanipenda tu ama ya ile ya ukweli tu, si juju.
Mimi nakupenda lakini jua mimi sitaacha shule.
Ni sawa basi.
Watoto wangu, si mnajua sikukuu imeisha, si ndio? Na mimi acha niwaambie kitu moja. Mnafaa msome.
So
Education is the key. Education is nini?
Sasa baba tutasoma bana, umekatalia kwa ploti baba. Si tutoke hata kwa ploti tuende kwa hata tununue shamba.
Sasa tutokee kwa ploti twende wapi? Kama nishauza udongo, nishauza udongo. Twende kwa ploti, tuka tukaa hapa, msome, mkishamaliza kusoma, mtanunua udongo twende tuhame hapa. Sasa nataka twende tuishi kwa udongo ya nani sasa?
Baba, hata si tunaweza tusoma lakini tukose kazi.
Ah, sawa, ukishaweka akili unafaa usome ukose kazi, soma wewe utakosa kazi. Wenzake wache wasome wapate kazi.
Kwa hiyo sio mtu wangu.
Sasa baba, mimi nilikuwa nauliza mama atakuja lini bana. Unajua mama wewe ndio umeninyonyesha hizo miaka zote.
Sasa sikia kijana, wewe ni kijana mkubwa hapo kwa bomu, unasikia?
Ah.
Sasa mambo ya kuhusu mama yako, mama yako aliniacha hapa, alikuacha hapo kwa na miaka 2. Akaenda. Mimi sasa kama alinimwagia uji. Alinimwagia uji mwenyewe, Akaenda. Sasa mimi ningemfanya aje? Niende nimshike nimlete hapa, ni mtu mkubwa. Kama ameamua kupata bwana mwingine wacha aende aoleke.
Na baba sasa na mama yangu naye.
Unasikia? Mama yako alikuwa huyo mama yako unajua nilimpata tukienda kutafuta kuni. Nilimpatia huko tukienda kutafuta kuni. Sasa hata walikuzalia sijui wakakuleta ukua kadoga hapa, nimesumbukana na wewe. Huyo sijui mali aliendea. Huyo kama atajileta mwenyewe sawa, but huyo sijui mali aliendea.
na wangu huyo alienda aje?
Ah. Bwana mmeshaanza kunishua hata unifanani. Yeye masikio na yeye mapua ni yangu. Ai. Hata siku mimi hata wewe walinidanganyishia, wewe walinidanganyishia. Wewe hiyo yako.
Lakini si Fito ni wako.
Ah, wewe ni wangu, wewe ni wangu.
Na mimi baba.
Huyu nilienda kwa matanga, ilikuwa disco matanga, wakanidanganyishia sijui nini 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 hizo stories zake sijui.
Na mimi baba. Mimi.
Wewe ni nimekuambia mamaka atakuja, akitaka atakuja.
Na mbona ulimfuata? Wanawezaje kudanganyishia kitu?
Yaani mnaweza ongea kwa maswali zingine zenye sio hizo. Alafu acha niwaambie watoto wangu msome. Sitaki mambo ya ati mnatembea na wasichana sijui nini nini. Nataka muende shule, msome pia nyinyi mkujeko mkue. Unaona mimi sasa hivi tumekaa hapa hivi nitatafuta msichana nioe, unaona? Mimi
Na baba hata pia mimi.
Baba, si ulisema mambo na wasichana hutaki.
sasa lazima nitafute mama yenu mwenye atakuwa anawasaidia chakula hapa kupika chakula hapa.
Alafu si mimi nasikianga wenye wakusoma wanakulanga. Si pia sisi tusiposoma tutakula tu ama.
Sasa bwana mimi nawaambia watoto wangu
Yaani wanauza
Sasa baba unaona nini?
mnafaa
Life ikuwe tu sawa tu.
Songa songa.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona.
Haya. Ni huyu. Ni huyu.
We,
Ai, si mimi.
Ah.
nini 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 nini?
Ni huyu.
Hapa ni kwangu.
Ni huyu.
Ah? Nini bye?
Sandra.
Haya, ni huyu. Ni huyu.
Ai, si mimi.
Ni huyu. Ni huyu. Ni huyu. Ni huyu.
Ah, nini huyu hapa ni boma yangu bwana.
Ni huyu. Ni huyu.
Si ni huyu, huyu hapa.
Wewe nani unanipoint nini sasa?
Sio ndo jana ulininunulia baluti na ice alafu ukaniambia nikuje kwako nione sufuria ya plastic.
Wewe wacha kunishika sika hivyo bwana.
Mzee.
Sasa nini nini? Nini sasa?
Baba, si huyu msichana ndo nilikuanga na si huyu ndo wangu.
Msichana gani wewe nikataka kuta wasichana pia wewe?
Sasa wewe.
Ina baba umekuwa.
Sasa unaona sasa venye umefanya wanaleta makesi hapa juu ya huyu msichana sasa. Wewe ni watoto wangu unaona mzazi, wewe ni mzazi.
Mzee, ngoja kwanza wewe.
Wewe ni mzazi kama mimi, unasikia? Hizi vitu tunaweza tengeneza. Wewe unajua watoto hawa wasikiangi. Hiyo wewe ni huyu si ndio?
Sio ndo mwenye alikuwa Nadanganya jana huko hivyo.
Na mdanganya nini sasa mzee?
Hey baba.
Mzee.
Hey baba wewe.
Kasongo yeye.
Mzee, unajua hivi vitu wacha kuniangalia.
Na wewe msichana wetu, my sister.
Mobali nanga.
Wacha kuniangalia longi. Unajua
All of these boys, young boys, you look like hii ni nini? Hii ni nini?
Sasa alinidanganyanga hapa hivi na pesa.
ona wacha pesa gani wewe? Mimi nilikuwa na wewe wapi? Sasa
Ulinipenga tena babu kwa hivyo kinibayanga baluti.
Sasa mtu anakaa kama youth sikuni ya mabricks huyu unachukua.
baluti gani? Sasa ona mkubwa, mimi kwanza mimi
Hebu.
Si jana alikuwa ananiambia jana tia anatoka tu kazi
kama mimi
Mzee.
ndio maana anafanana hivyo akona
Mzee.
ona mimi kwanza mimi ni youth, kwanza mimi ni youth leader.
Niliwaambia mwache uchawi. Sasa hii kama si urogi huyu mtu anaweza kukubali.
Sasa naweza anza aje sasa?
Wewe ni youth leader.
Hawa
Hizi vitu muongee.
Oh, baba ile budget yenye ulikuwa na oh.
Wewe huyu ndio babako.
Si huyu ndo baba.
watoto wangu hao.
Unaona pia unatembeanga na huyu. Sasa sister yangu mwanzo kula kuku na vifaranga na you are still young like this.
Si huyu ni wa classmate.
sisi tunasomanga tuna lakini
Ona waza mzee.
Msonge hapa nyinyi.
unalianza kunidanganya.
You are all in scandal.
Ah bwana, wewe sema kama umekuja na maneno yako ingine wewe sema.
Bwana mwache
Mimi nakwambia
wewe sama zangu. Macho yangu ndio imeanguka kama basi niko si wewe. Between this and this Kubulu Kusaraka.
wacha kunipointi.
Nani mwenye
Mimi ni mtu.
Acha
Ona mzee.
ulala kwake?
kutusi baba yangu bana.
Si huyu ndo mahali nilipata huko chini nikaonga na wale watoto wanatokanga huko juu kwa Nahula, alafu akaniambia twende na anibaie baluti.
Don't cry my friend, you enjoy your night very well.
Nani anakubaia?
Don't cry now.
Uliona mimi
Si alikuanga wewe ndo, alafu tukaenda naye kwa huko hivyo kwa ile nyumba yenye iko pale karibu na gorofa.
Wacha kunililia, wacha kunililia.
kufanya wacha sasa unaona sasa?
Mimi si Mungu bwana. Wewe umelala, angalia.
Baba wewe lakini baba wewe ni mzee.
Sasa baba sasa baba unafika aje?
Wewe ni mzee. Mtu uko na 100 years.
Ni huyu ama ni sasa huyu wewe unaitwa nani?
Uliona mimi ama unajua tunafananaga, kuna mzee mwingine tunafananaga naye.
Mimi
Alikuanga tu kwanza hata ulikuanga tuna kofia tena jana. Alafu kanivalisha time tulikuwa tunapiga picha.
Sasa ngoja kwanza.
Picha gani?
Wacha kulia, nataka kukuuliza swali.
Picha gani?
Kofia iko sawa. Alikuwa na mship.
Eh, huyu anavaa tu
Picha gani?
Alikuwa na mship.
Alikuwa
si baba anapanga tu hivi kila siku.
anavaa tu hii mshipi ndio ni.
Ni hivi tu.
Yaani
Baba sasa baba kwani inakuja aje?
ona hiyo watoto wangu hivi sasa siwezi fanya vitu kama hizi.
Wasai.
Sasa baba.
Siwezi fanya vitu kama hizi.
Ngoja kwanza, huyu mzee lazima ukule discipline.
Siwezi fanya vitu kama hizi mimi.
Huwezi fanya vitu.
God have mercy.